Mahusiano ya watu mara nyingi napendaga kuambia watu, mtu yoyote katika mahusiano ya mtu ni kama kwenye nyumba ya mtu, ni mgeni, unaishia sebleni, chumbani wako hawa, na ndipo nitakavyoishia hivyo.
Baraka zako mimi nataka nifahamu.
Eh?
Baraka zako kwenye mahusiano ya Harmonize na
Siwezi nikasema nina baraka au nina laana. Kwanza sina nguvu hiyo. Sina nguvu hiyo. As long as people are happy then we are happy, you know? And kama wakizingua tuta sympathize kwa sababu sisi ni binadamu. Empathy na sympathy ndio binadamu wenyewe. Kwa hiyo iwe ni Harmonize au mtu mwingine yoyote, akiwa na furaha na sisi tutafurahia. Akiwa amechukia au amezingua, tutazingua na kama kawaida.
Moja ya interview ya Manara TV, Haji Manara alikuwa kwenye usiku wa dada yetu pale, alikuwa anafanyiwa shughuli, Diamond alikuwa anamfanyia dada yake Esma shughuli. Manara alimshambulia sana Diamond baada ya kuonekana kwamba anamtesa Zuchu. Kwa nini unamtesa Zuchu? Mimi sipendi kabisa. Ameonekana kabisa akionyesha ukali wa serious. Kwako ile uliiona kwenye engo gani? Kwa sababu pia hata yeye kuna watu baadhi wanamshambulia kwenye ndoa zake ambazo anaendelea kuacha.
Narudia tena. Sijaona hiyo interview unayoisema, ila ukiniuliza mimi yes, ukiniuliza mimi nitajibu general kwamba linapokuja swala la mahusiano, iwapo mtu anapitia wakati fulani ambao nyie mnauona katika TV au katika social media, alafu bado anarudi, alafu bado anarudi mara ya pili, ya tatu, labda inaweza ikawa hicho kitu mnachokiona nyie sio ndio kinachowafanya wawe pamoja.
Kwako wewe.
Ukiwa kwenye ndoa ukamuona baba anadeki, wewe mtu wa nje utaona baba anashurutishwa, anafanyishwa kazi za kike, lakini kumbe ndo mapenzi yao yamelalia hapo. Umenielewa? Kwa hiyo heshimuni hilo, kwa sababu kama angekuwa hapendi, sidhani kama angekuwepo. So hamwezi kujua mzizi wa mahusiano yao ni nini.
Kwako wewe, furaha ambayo unaiona kwa Diamond alivyokuwa na Zuchu iko vizuri?
Maisha ya Diamond kiukweli hapana, hayanihusu. Mimi ni mshabiki wake tu katika mziki, lakini katika maisha binafsi, kama ambavyo napenda kuwa na mstari katika maisha yangu binafsi, basi na mimi napenda kumheshimu mtu na maisha yake binafsi.
Tuzungumzie siku hii ambayo leo imekuwa ni siku special kwako na kwa wamama wote, kwa kuwaambia wakina mama wenzio ambao wako nyumbani sasa hivi wanakuangalia.
Happy Women's Day kwanza kabisa kwa kila mwanamke aliyezaliwa katika jinsia ya Eva, tunaamini hilo, na ningependa kuwa encourage kwamba wanawake ni jeshi kuu, bila wanawake dunia haiendi. Wanawake ndio wanazaa, wanawake ndio wanaleta maisha duniani, ingawa ndio wababa wana mchango wao, lakini let's appreciate women kwa sababu mwanamke ndio kila kitu. Baba ni kichwa, mama ni shingo. Bila shingo kichwa hakiendi. So I appreciate every woman who is in this world. I am so proud of you. Mnafanya kazi nzuri kwa udogo ulionao. Wewe ni star. Napenda kusema wewe ni naturalista kwa sababu hata mpika chapati katika eneo lake anajulikana, yule ni star. Mnaweza mkawa mjui katika social media, lakini katika eneo lake kwa kazi yake ile ile ndogo, yeye ni star. So ni naturalista. All the best and keep going. You can do it.
Nashukuru sana.
Asante. Usiku mzuri, ni usiku wa mwanamke, ni usiku wa mtoto wa Kiafrika, wa kizungu, wa dunia nzima, as long as ni mwanamke. Kwa hiyo ni siku maalum kwa wanawake. So naweza nikasema celebration ni kubwa dunia nzima, na sisi kama wadau wa tasnia, wanawake na watu mbalimbali tumesherehekea kwa namna tofauti, na moja wapo kupitia Dadahood kama leo Orange Concert wametangaza tamasha lao, concert yao ambayo na yenyewe pia inalenga kuwasaidia wanawake viziwi kupitia Orange Concert, lakini pia kutambua mchango wa wanawake mbalimbali, wasichana mbalimbali katika tasnia mbalimbali wanaofanya vizuri, ikiwa kama ishara ya kuwapongeza kwa kazi nzuri wanayofanya.
Okay, tumetoka kuona pia baadhi ya kina mama ambao jana walikuwa wamefanya concert kubwa sana likisimamiwa na Jokate Mwegelo pale Kariakoo. Ilikuwa ni tamasha zuri sana. Tumeona pia zile tofauti za watu ambao walikuwa wanaziona kwa Nandy na Zuchu hazikuwepo tena. Unaona kitu gani ambacho kwenye mziki pia kinakuwa sasa?
Sidhani kama wanatatizo, maanake wanapostianaga, ila ninaweza nikasema ilikuwa ni kitu kizuri ambacho kimeonyesha jamii kwamba sio lazima tugombane. Wingu ni kubwa kwa ajili ya kila nyota, na wao kama nyota, kila mmoja na nafasi yake ya kung'aa, na mng'ao wa mmoja haumzuii mwingine kung'aa. Ndio.
Na mimi pia nimeliona hili kwenu, ambao tunaweza kusema celebrate kama wewe haukuwa unafungamana na mtu yoyote yule kwenye kazi zako. Unaona una appreciate kazi za kina Hamisa, una appreciate kazi za kina Wema. Tunaiona wapi sasa hivi tasnia ya upande tofauti? Pia wakina mama tunawaona wapi kwenye miaka hii?
Nasema kila siku hii ni milenia ya wanawake. Ukiangalia duniani kote wanawake wanafanya vitu vizuri. Ukiangalia ngazi mbalimbali za uongozi wanawake wanafanya vizuri. So personally naweza nikasema ni milenia ya wanawake. Hata katika nchi yetu ya Tanzania kiongozi wetu ni mwanamama na tunamjua, na viongozi katika sekta mbalimbali ni wanamama, na hata katika tasnia yetu tunaona wanawake wengi wanafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ni milenia ya wanawake, na wanawake wanaweza, wamewezeshwa, wameonyesha uwezo.
Kwa hichi kitendo ambacho labda ukikiona wewe mtu amechukua video ya mwanamke mwenziwe, amini tumeona Gigi alishawahi kuchukua video zake Mange Kimambi na kuipost kwenye mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuweza kupata pesa kwenye app yake. Ukimwona mwanamama kama huyu anaenda kudhalilisha utu wa mwanamke mwenzio, huwa unamdefine vipi? Tukimzungumzia kama Mange.
Siko katika nafasi nzuri ya kuzungumzia watu wengi kwa usiku wa leo, hasa katika upande wa negativities. Niko zaidi kuzungumzia vitu vya positive zaidi, na ningeomba hata waandishi wa habari siku kama hii ya leo tusiangalie negatives, tuangalie positive zaidi, manake dunia ni njema zaidi ikiwa na positivities kuliko negativities. Kwa hiyo nisingependa kuongelea chochote negative. Ndio.
Wewe upo kwenye hii dunia ya wakina mama na huwezi kumuona mwanamke mwenzio akifanyiwa kitendo tofauti ukafurahiwa nacho. Tunatarajia kuona watu wakiendelea kufurahi au kina mama wakiendelea kufurahi kwenye ndoa zao au kwenye mahusiano yao. Tumeona Nandy ameweza kufunga ndoa kubwa kabisa na Billnass, ni ndoa ambayo imedumu kwa muda mrefu sasa hizi. Watu walikuwa wanajiuliza kweli wanaweza wakafika, lakini kumekuwa na tuhuma za baadhi ya wadogo zako ambao wako kwenye mahusiano. Watu wengi wanazungumza tofauti, mahusiano haya bana hayana maana. Tukianzia Posh Queen na Harmonize, watu wengi wanazungumza tofauti sana kwamba bana Harmonize ni mtu wa kuwachezea chezea sana wakina mama. Ukiwa ni kama mmoja wa mdau ambao umekaa kwenye industry kubwa kama hii kwa muda mrefu, una neno gani la kutoa?
Mahusiano ni vitu personal, iwe ni mtu mwanamuziki, msanii yoyote katika sekta yoyote, nafikiri mahusiano ni vitu personal na matatizo ya kimahusiano sidhani kama ni ya watu wanaojulikana tu, hata ya watu ambao hawajulikani. So nafikiri ni namna ambavyo mtu ameamua kuhandle maisha yake, iwe anajulikana ama hajulikani. Na ninapokuja katika swala la mahusiano ya watu, mara nyingi napendaga kuambia watu, mtu yoyote katika mahusiano ya mtu ni kama kwenye nyumba ya mtu, ni mgeni, unaishia sebleni, chumbani wako hawa, na ndipo nitakavyoishia hivyo.
Baraka zako mimi nataka nifahamu.
Eh?
Baraka zako kwenye mahusiano ya Harmonize na
Siwezi nikasema nina baraka au nina laana. Kwanza sina nguvu hiyo. Sina nguvu hiyo. As long as people are happy, then we are happy, you know? And kama wakizingua, tuta sympathize kwa sababu sisi ni binadamu. Empathy na sympathy ndio binadamu wenyewe. Kwa hiyo iwe ni Harmonize au mtu mwingine yoyote, akiwa na furaha na sisi tutafurahia. Akiwa amechukia au amezingua, tutazingua na kama kawaida.
Moja ya interview ya Manara TV, Haji Manara alikuwa kwenye usiku wa dada yetu pale, alikuwa anafanyiwa shughuli, Diamond alikuwa anamfanyia dada yake Esma shughuli. Manara alimshambulia sana Diamond baada ya kuonekana kwamba anamtesa Zuchu. Kwa nini unamtesa Zuchu? Mimi sipendi kabisa. Ameonekana kabisa akionyesha ukali wa serious. Kwako ile uliiona kwenye engo gani? Kwa sababu pia hata yeye kuna watu baadhi wanamshambulia kwenye ndoa zake ambazo anaendelea kuacha.
Narudia tena. Sijaona hiyo interview unayoisema, ila ukiniuliza mimi yes, ukiniuliza mimi nitajibu general kwamba linapokuja swala la mahusiano, iwapo mtu anapitia wakati fulani ambao nyie mnauona katika TV au katika social media, alafu bado anarudi, alafu bado anarudi mara ya pili, ya tatu, labda inaweza ikawa hicho kitu mnachokiona nyie sio ndio kinachowafanya wawe pamoja.
Kwako wewe.
Ukiwa kwenye ndoa ukamuona baba anadeki, wewe mtu wa nje utaona baba anashurutishwa, anafanyishwa kazi za kike, lakini kumbe